Ni mwanachama wa Yanga. Bwana, tuna mechi leo uwanja wa Taifa hapa kati ya Yanga Afrika na Mbeya City. Mechi ni nzito kwa sababu Mbeya City tayari walishapata matokeo kutoka kwa mtani wetu. Kwa hiyo watajitutumua tena wapate matokeo kutoka kwa Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini hilo halitaweza kutokea. Kwa sababu gani? Yanga sisi tumejiandaa vizuri, Yanga tumeiandaa timu yetu vizuri, Yanga sisi wenyewe mashabiki tuna morali ya kutosha. Msimu huu tunachukua ubingwa, bado mechi 6. Hatuachi mtu salama. Mbeya City kaa mkao wa kuliwa, kaa mkao wa kuliwa. Kama ulimfunga Simba kule kwenu, leo hii tunamlipia Simba kisasi kwa sababu yule ni mtani wetu, katoka ubavuni mwetu. Sawa? Kwa hiyo leo unakufa goli 3-1.
Nataka mumle Mbeya City.
Mbeya City lazima aliwe kwa sababu kwanza anatokea Mbeya. Mbeya mazao ni mengi. Sawa? Kuna miogo, kuna mahindi, kuna maharage, sawa? Leo tunamletea kitu cha daa, kitu cha daa tunakijua, kitu cha daa nyinyi wenyewe mnakijua, sawa? Waende kitu cha daa mnakijua. Lakini yote tisa ni washukuru Mbeya City kwa kufika, kwa sababu saa nyingine waliposikia Yanga inafunga funga wasingeweza kufika. Kwa kuwa wamefika, tunaruka nao hivyo hivyo. Nani. Hiyo ni sehemu ya kitafunio kwa sababu sisi watu wa daa wanaolima ni watu wa mikoani, na sisi watu wa daa tunasubiri watu kutoka mikoani. Basi watakuwa wamekuja na kitoweo, sisi tutakichukua kitoweo leo saa 1 usiku tutakitumia hicho kitoweo, kesho wataenda kuhadisia. Mimi niwaambie tu kwamba mechi hii imeisha, wajipange tu na mechi nyingine. Mechi yetu tumeshaimaliza vizuri tu kwa sababu tunajua udhaifu wao na tunajua njia gani walizotumia kumfunga mtani wetu. Kiufupi mimi sikufurahia sana Simba kufungwa pale Mbeya. Sawa, sikufurahia Simba kufungwa. Leo nakulipia kisasi mtani wangu.